Na hali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa TRC Mzundu TV and NDC, ripoti za TRC Mzundu TV zinakujia mbashara kutokea hapa ndani ya viunga hivi vya shule ya St. Theresa iliyoko ndani ya kata ya Kabuku. Na kikubwa kilichoweza kutufanya tuweze kufika hapa ndani ya viunga hivi vya shule ya St. Theresa English Medium ni kuja kwa ajili ya kuhudhuria mahafali ya kwanza ya darasa la saba ambao yanakwenda kuhitimu hapo mwezi ujao, mwezi wa 9. Ni mahafali ya kwanza kama ambavyo nimeweza kukujuza ndugu mpenzi mtazamaji, ambapo toka shule hii ianzishwe, ni mahafali yao ya kwanza ambayo tunakwenda kusherehekea leo tukiwa na wahitimu hawa darasa la saba. Kuna mambo mengi mengi mazuri ambayo yameandaliwa kutokea hapa ndani ya viunga hivi vya shule ya St. Theresa English Medium. Kuna ngoma tofauti tofauti za makabila tofauti tofauti, kuna nyimbo mbalimbali, kuna maigizo, lakini vile vile tutakwenda kuona namna ambavyo wanaweza kuzawadiwa wanafunzi walioweza kufanya vizuri katika swala zima la taaluma. Tutakwenda kuona namna ambavyo wanafunzi wanapongezwa wale walioweza kufanya vizuri kwenye michezo mbalimbali, lakini vile vile tutakwenda kusikiliza hotuba kutoka kwa mgeni rasmi, lakini tutakwenda kusikiliza risala kutoka kwa wahitimu ambao ni darasa la saba ambao tunakwenda kuwaaga hii leo. Ambatana nami sambamba ndugu mpenzi mtazamaji, nikupeleke moja kwa moja ukumbini, twende ukawasikilize.
Asante studio.
Hamjambo?
Hatujambo mwalimu.
Ketini.
Asante mwalimu.
Ehe, sasa natumaini mmemaliza mitihani yenu salama, si ndio?
Ndio.
Mitihani ilikuwaje?
Ilikuwa ni rahisi sana.
Kwa hiyo tunatumaini wote tutapata A, si ndio?
Ndio.
Sasa nina swali langu ambalo linahitaji kujibiwa, na swali langu ni hili: nani mtu muhimu zaidi kwenye jamii tunayoishi? Ana.
Kwa majina yangu naitwa Ana Robert. Nitaenda kusema mtu muhimu hapa duniani kwenye jamii ni daktari. Maana daktari ndiye anayetibu wagonjwa, anaponya. Maana bila yeye nani angeweza kuwaokoa maisha yao?
Ehe, vizuri. Nani mwingine mwenye jibu tofauti na hilo? Abdulatifu.
Kwa majina yangu naitwa Abdulatif Hamis Bakari. Swali hili ni mtu muhimu hapa zaidi kwenye jamii ni mfamasia, kwa sababu yeye kutengeneza dawa, kusambaza na kusimamia dawa sahihi na dozi sahihi. Unadhani bila yeye si matibabu yangeweza kuwa magumu?
Ehe, Gabriel.
Kwa majina naitwa Gabriel Mrema. Najibu ni mkulima. Unadhani bila mkulima watu watapata wapi chakula?
Ehe, vizuri. Nani mwingine mwenye jibu tofauti na hilo? Olivia.
Kwa majina yangu naitwa Olivia Simon. Najibu ni mwalimu, mimi nadhani mhandisi ndiye mtu muhimu zaidi kwa sababu bila yeye ni nani atajenga hospitali, shule, barabara na majengo?
Ehe,
Kwa majina naitwa Esther Selemani. Mwalimu, mimi nadhani kwamba mwanasheria ndiye mtu muhimu zaidi kwa sababu anasimamia haki na kusaidia watu kupata haki zao. Bila sheria na haki, jamii isingeweza kuwa na amani na utulivu.
Ehe, vizuri. Nani mwingine mwenye jibu tofauti? Alvin.
Kwa
Bonaventure. Mimi nadhani mwanajeshi ndiye mtu muhimu zaidi kwa sababu bila usalama hao wengine wangewezaje kufanya kazi zao kwa amani?
Ehe. Mwalimu, mimi nadhani kila mtu ni wa muhimu kwa sababu ukisoma kitabu kitakatifu cha Biblia, Wakorintho wa kwanza sura ya 12 aya ya 4 hadi ya 11 utapata jibu sahihi.
Kwa hiyo nani anaye kitabu kitakatifu cha Biblia? Ana, tusomee.
Kwa majina naitwa Ana Robert. Nitaenda kusoma Wakorintho wa kwanza sura ya 12 aya ya 4 hadi ya 11. Nitaenda kusoma. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine pambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Wamesema jibu lake ni hili: hakuna mtu muhimu kuliko watu wote duniani. Kila mmoja ni wa muhimu. Sasa na swali langu limeshajibiwa, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo na tumeshapata jibu. Sasa wanafunzi wangu wapendwa, mmeshahitimu. Naomba muendelee kuwa na tabia njema kwa wazazi na kwa jamii nzima. Mungu awabariki popote mtakapokwenda na muweze kutimiza ndoto zenu. Tutaonana panapo majaliwa.
Asante mwalimu.
Kwaheri.
Kwaheri mwalimu.
Kwaheri.
Kwaheri mwalimu.
Kwaheri, tutakutana. Kwaheri. Kwaheri.
Nikiripoti tokea hapa ndani ya viunga hivi vya shule ya St. Theresa English Medium iliyoko ndani ya kata Kabukwa, halmashauri ya wilaya Handeni, mimi ni Chisco wa TRC Mzundu TV and NDC.